Mjambo ndugu mpenzi msikilizaji unayetusikiza kwenye chaneli yetu Kongo Yetu News TV. Kongo Yetu News TV ndiyo channel pekee inayokuletea habari za ukweli tena za kuaminika. Habari zetu tutakuletea na tuwa tunakuletea kutoka kwenye chaneli yetu Kongo Yetu News TV. Lako ni rahisi, ni kujisajili ama kujiandikisha kwenye channel hii ili tunapotoa habari uwe wa kwanza kuzipata, kuzisoma na kuzisikiza. Kujiandikisha ni rahisi, unabonyeza button hilo lekundu limeandikwa subscribe ama s'abonner kwa Kifaransa. Baada ya hiyo, usisahau jambo la maana la kubonyeza button hilo la alama la kengele ili tunapotoa habari uwe wa kwanza kuzipata, kuzisoma na kuzisikiza. Naam, bila shaka leo hii ni tarehe 19 mwezi wa 9 mwaka ni wa 2025. Kama kawaida, habari zetu tutazianzia huku Nord Kivu na Sud Kivu kama ilivyo desturi yetu. Huko usalama mdogo ndiyo unaendelea kuripotiwa, lakini kabla tuelekee huko, acha tuanzie na habari hizi. Tshisekedi awasili Afrika ya Kusini, bado sababu hii yake ya safari hiyo haijajulikana. Bitakwira ndiye atakaye muremplacer Vital Kamerhe. Kipi kinachoendelea? Kipi kinachoendelea kwa nyumba ama kwa boma ya Azarias Ruberwa? Hayo na mengine mengi ndiyo tumekuandalia kwa sasa, ndiyo tunakuletea asubuhi ya leo. Rais wa Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo Felix Antoine Tshisekedi leo hii amefika Afrika Kusini. Sababu ya safari yake bado haijajulikana kinachompeleka huko. Kwa hivyo tunaendelea kufuatilia habari hizo ili tujue ni jambo lipi linamfanya asafiri huku Afrika ya Kusini. Mpaka wa Rwanda na Kongo, Gisenyi na Goma, utakuwa unatumika mpaka saa 6 ya usiku. Hapa tuko Nord Kivu. Ikumbukwe ya kwamba Nord Kivu, mji wa Goma na maeneo mengine kadhalika yameweza kukamatwa na kundi la M23 lenye liko chini ya uongozi wa AFC inayoongozwa na Corneille Nangaa aliyekuwa mkuu wa tume la uchaguzi hapa nchini Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo. Tangu walipokamata Goma, walikuwa wamefungua mpaka ambayo unakutanisha nchi ya Rwanda na nchi ya Kongo, yaani Goma na Gisenyi ama Rubavu, walikuwa wanafunga saa 4 ya usiku, ambayo ilikuwa ni tatizo kiasi kwa wafanyabiashara ambao wanaendelesha shughuli zao. Ilikuwa inawabidi wafunge mapema ndio waweze kucross border waingie Rwanda ama waingie Kongo. Habari zinasema ya kwamba wameweza kufungua mpaka huyu ambao utakao unatumika hadi saa 6 usiku. Mpaka wa Rwanda na Kongo, Gisenyi Goma, utakuwa unatumika mpaka saa 6 ya usiku. Kawaida ilikuwa inafungwa saa 4. Raia wa pande zote Rwanda na DRC washukuru sana AFC M23 kuwa biashara zao zitakuwa zinaendelea. Raia wa Goma walionekana wakiwa na furaha kusua ya kwamba mpaka utakuwa unafungwa hadi saa 6 usiku, ambapo walielezea kwamba hata hiyo masaa bado ni mapema na huku Goma kuna usalama. Masaa hiyo mtu anaweza kusafiri na kusafirisha biashara yake kulingana na raia wenyewe ambao wako hapo mjini Goma. Kinshasa kwa boma la Ruberwa Azarias aliyekuwa naibu wa rais hapa nchini Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo na aliyekuwa mwanzilishi wa chama cha RCD. Kinshasa kwa boma lake, wanajeshi walikuwa wanalinda nyumba ya Azarias Ruberwa wametolewa hapo na kupelekwa Kankokolo. Kuwa Kankokolo, ikumbukwe ya kwamba hii ndiyo unité ya jeshi ambalo lilikuwa linalinda huko. Huko ndipo Walikuwa wanatoka huko Kankokoro, kwa sasa wameweza kurudishwa, na baada walikuwa wameambiwa ya kwamba watakuwa na ripoti kwa CNCC, hawataki kuwarudisha tena huko. Wamesema ya kwamba jeshi hili ambalo lilikuwa linalinda hapa kwa Ruberwa Azarias halitarudi huko. GR Garde Républicaine ndio watakuwa wanalinda nyumba hiyo ya Bwana Azarias Ruberwa. Na kabla niendelee na habari zetu, acha nikuombe kama wewe ni mara yako ya kwanza kujiunga nasi kwenye chaneli hii, uweze kujisajili ama kujiandikisha ili tunapotoa habari uwe wa kwanza kuzipata, kuzisoma na kuzisikiza. Sisi ni Kongo Yetu News TV, tuko hapa kwa ajili yako asubuhi, saa 6 mchana na jioni. Letu ni kukuletea yote yanayoendelea kucharachara hapa nchini Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo. Kujiandikisha njia ni hiyo moja tu, ni kubonyeza button hilo lekundu limeandikwa subscribe ama s'abonner kwa Kifaransa. Baada ya hiyo, usisahau jambo la maana la kubonyeza button hilo la alama la kengele ili tunapotoa habari uweze kuzipata, kuzisoma na kuzisikiza. Acha moja kwa moja nikupeleke huku Masisi ambapo kumeweza kuripotiwa mapambano makali maeneo ya Mashaki. Mapambano makali yameripotiwa Mashaki, huku ni ukielekea Walikale, kumaanisha kwamba huko kuna mapambano makali. Mapambano hayo ni kati ya jeshi la taifa FARDC Wazalendo wakipigana na kundi la M23. Mapambano mengine yameripotiwa huku maeneo ya Gatoi, huko kote ni Masisi, na ni mapambano ambayo yanaendelea kati ya jeshi la taifa FARDC Wazalendo na kundi la M23. Gashaki pia mapambano yanaendelea kuripotiwa huko Gashaki. Wazalendo wanaombwa na raia kuweka kukaa kwenye wazalendo, tafadhali, si wanaombwa na raia, wazalendo wenyewe wanaomba kuwekwa kwenye delegation itakayoenda huko Doha kuongea na kutafuta suluhu la swala la usalama mdogo unaoendelea hapa nchini Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo. Kupitia barua ambayo wamemwandikia Bwana Rais wa Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo Felix Antoine Tshisekedi, wamesema ya kwamba wanataka kuwa parmi ya délégation ambazo zinaenda huko Doha kutafuta kuketi na kuongea ili watafute kile kinachoweza kurejesha usalama humu nchini Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo. Waomba pia kupewa nafasi katika serikali, kwenye serikali ya Rais Felix Antoine Tshisekedi. Waomba pia kuongoza eneo stratégique za kivita mahali popote wamemiliki. Sina la ziada na kutakia kila la heri kwa chochote unachokifanya. Asante.